Hawa itikadi zao wamezipata kutoka kwa vigogo ambao kwamba waliokuwa wametangulia huko zama za nyuma. Na hao vigogo si wajuzi na jana, ni watu takriban wa karne, wengine karne ya pili, wengine karne ya tatu,
Walikuwa na fikra hizo.
Walikuwa na fikra hizo. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, tunaendelea na majawabu yetu ya kielimu dhidi ya kijana mropokaji asiyekuwa na adabu Shafi Ba Salim Shiagolo huyu, hadana Allahu wa iyahu ila alhaqi, kuhusiana na maelezo yake na madai yake ya kubainisha itikadi za masalafi na kuonesha kwake kwamba ni itikadi potofu, na akadai kwamba atabainisha hilo kwa mujibu wa ushahidi wa vitabu. Katika majlisi iliyopita tulibainisha, walillahi alhamdu wal minna, kwamba huyu ni kijana mjinga muongo aliyepindukia, na dalili ya ujinga wake na uongo wake uliopindukia ni kujigonga kwake katika maelezo yake. Mara anasema hivi, baadaye anakuja anajikanyaga mwenyewe. Na tukasema kwamba mwenye kumkubali huyu na kumuona kwamba ni mtu mwenye elimu, bila shaka akili yake naye itakuwa ina matatizo kama alivyokuwa huyu kijana. Katika majlisi yetu hii tunaendelea katika kumfundisha na kumfahamisha huyu kijana, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza. Hatumkatii tamaa, hatumkatii tamaa. Wako watu ambao walikuwa ni watu wenye inadi na upinzani mkubwa wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam analingania dini ya Uislamu. Kama inavyojulikana katika historia, inafahamika kwamba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah alikuwa ni mtu kabla hajasilimu alikuwa akiuchukia Uislamu kweli kweli, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza. Kwa hiyo na huyu kijana hatumkatii tamaa, bali tunamfundisha na kumuelekeza na kumuombea dua Allah amuongoze katika njia ya sawa sawa. Sasa katika majlisi yetu hii tunamjibu katika maelezo yake aliyodai kwamba hizi itikadi za masalafi ahli sunnati wal jamaa zimerithiwa kutoka kwa vigogo waliotangulia huko zamani. Kwanza katika hili tunampongeza na tunamsadikisha na kumkubali pale alipoweka wazi kwamba Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala yeye hakuanzisha chochote, hakuzusha chochote, bali amekuja kufanya tajdid.
Yeye amejadidisha. Tajdid maana yake ni kurepea kitu
kilikuwepo.
Kilikuweko. Ni kama sema mathalan hii nyumba imekuwa sasa ni ya kitambo, muda umepita, sasa tunakuja kuirepea, kuifanya kuwa mpya. Hatujajenga sisi.
Ndio inaitwa tajdid.
Ndio hiyo ndio tajdid. Kwa hiyo Muhammad bin Abdul Wahhab alikuja kurepea na kuhuisha Vitu ambavyo kwamba vilikuwako, isipokuwa vilikuwa vimeachwa, vimesahaulika kulingana na zama zilivyokuwa zikienda.
Hilo ni sahihi kabisa na tunampongeza katika hilo, tunamwambia sadakta, umesema kweli. Sawa. Kwa hiyo kuanzia leo unatakiwa ukome sasa na wenzenu kudai kwamba kuna fikra za kiwahabi au kuna itikadi za kiwahabi au kuna madhehebu ya kiwahabi. Hilo natakiwa sasa ukome, kwa sababu ushafahamu wewe mwenyewe umejipinga na umeyachangua ile madai yako ya mwanzo kwamba fikra hizi zimeasisiwa Saudia na Muhammad ibn Abdul Wahhab. Tumeelewana? Kwa hiyo hilo watu wanatakiwa walifahamu. Sasa huyu kijana katika nukta yake ya mwanzo akaonesha kwamba hawa masalafi Ahlus Sunnati wal Jamaa itikadi zao wamezipata kwa vigogo waliotangulia huko nyuma, na hao vigogo ni watu wa karne ya pili wengine, na wengine ni watu wa karne ya tatu.
Hawa itikadi zao wamezipata kutoka kwa vigogo ambao kwamba waliokuwa wametangulia huko zama za nyuma. Na hao vigogo si wajuzi na jana, ni watu takriban wa karne, wengine karne ya pili, wengine karne ya tatu.
Walikuwa na fikra hizo.
Walikuwa na fikra hizo, naam.
Alhamdulillah, kwanza kwa kuonesha kwamba kumbe itikadi za masalafi ni itikadi ambazo zimeanza tokea zamani kabisa huko kabla tokea hajazaliwa Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, bali kabla hajazaliwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo kauli yako hii imeichangua na kuivunjilia mbali, yani umejijibu mwenyewe na kujikosoa ile kauli yako ulipodai kwamba hawa masalafi fikra zao wamezitoa kwa Muhammad ibn Abdul Wahhab na kwa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala.
Fikra zao wanazozifuata ni za Muhammad bin Abdul Wahhab, ni za Ibn Taymiyyah.
Sasa ushajipinga mwenyewe na ushajijibu kwamba hilo si kweli. Sawa, ukweli ni kwamba itikadi za Ahlus Sunna wal Jamaa ziko tokea zamani kabla hajazaliwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kama ulivyoeleza mwenyewe kwamba tokea zamani itikadi hizo zilikuwepo, isipokuwa sasa wewe unaonesha kwamba zimeanza karne ya pili au karne ya tatu. Sawa. Na huu ni mgongano pia, kwa sababu huko mbele pia utakuja kutuonesha kwamba hao watu walioanzisha hizi itikadi miongoni mwao ni Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu wa ardhah, ambaye ni sahaba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa kwani masahaba wa Bwana Mtume, mtu kama vile Abdullah ibn Salam alikuwa katika karne ya pili? Yani kwa hakika una matatizo ya kiakili yani. Subhanallah. Kwa hiyo hiyo ikawa ni nukta ya kwanza, na pia tutakuja kubainisha na kuweka wazi kwamba itikadi za Ahlus Sunnati wal Jamaa as-Salafiyun, muasisi ni Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makubaliano ya masahaba na tabi'in, atba'u tabi'in. Tutakuja kukuonesha hilo insha Allah, na si kwa madai yako kwamba itikadi za masalafi zimeanzishwa na watu wa karne ya pili au karne ya tatu. Haya, kijana akadai kwamba wimbi la kwanza lililokuja kuleta itikadi au kuharibu itikadi za Uislamu lilikuwa ni wimbi la wanafiki. Hakuwataja hao wanafiki ni kina nani ambao walikuja kuharibu itikadi za Uislamu. Yaani yeye asema kwamba ni wanafiki tu. Kina nani? Kwa ushahidi gani? Na ni itikadi gani hiyo ambayo walikuja wakaiharibu, alafu masalafi wakairithi itikadi hiyo ambayo imeletwa na wanafiki? Hilo hakulibainisha, kuonesha kwamba ni mtu ambaye anafanya kitu kinachoitwa rajman bil ghaib, anarembea au analenga shabaha gizani, katika kiza kinene kabisa. Unachukua mshale eti unalenga shabaha, utamuona nani? Unamlenga nani? Sawa. Kwa hiyo hapo hakuwa amebainisha. Lakini pia akadai kwamba wimbi la pili ambalo lilikuja kuharibu itikadi za Uislamu na Waislamu ni wimbi la Mayahudi waliojifanya wamesilimu, hali ya kuwa si kweli. Akawataja Mayahudi wenyewe ni kina nani ambao walijifanya wamesilimu? Ni Abdullah ibn Salam na Ka'bul Ahbar na wengineo waliowataja.
Wimbi la pili likaja ni wimbi la Mayahudi ambao kwamba waliojifanya kusilimu. Hii ndio haraka ya mwanzo kabisa ambayo kwamba iliyoingia katika Uislamu, iliyokuja kuharibu itikadi zote za Uislamu.
Wale Mayahudi waliojifanya
kuslimu, kama kina Abdullah bin Salam, kina Ka'bul Ahbar, kina Nauful Bakkal wa hakadha. Hao ndio vigogo.
Fala haula wala quwwata illa billah. Sasa hapa ndiyo mtaona kwamba huyu kijana bila shaka ni kijana ambaye ana matatizo ya akili na ni kijana ambaye tayari ameamua kufuata upotevu, hali ya kuwa anajua kabisa, hali ya kuwa anaona. Allah muongoze. Na Allah subhanahu wa ta'ala asipomdiriki huyu kijana akatubia, akatoka kwenye itikadi hii chafu aliyokuwa nayo kabla hajafa, kikweli atakwenda kukutana na Mola wake subhanahu wa ta'ala katika hali ambayo ni hali ya hatari sana. Hapa anaonesha hivi kwamba masalafi itikadi zao wamezirithi kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mayahudi waliojifanya wamesilimu. Kwa hiyo hao Mayahudi waliojifanya wamesilimu ndio walikuja wakajifanya wamesilimu, kisha wakaja wakaharibu itikadi za Uislamu. Itikadi zile za sawa sawa wakaziharibu, wakapachika itikadi nyingine ambazo sio za sawa sawa. Kwa hiyo hawa masalafi hawa ndio wakaja wakarithi itikadi hizo. Mayahudi wenyewe nkina nani hao? Wa kwanza ni Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu wa ardhah, na wa pili ni Ka'bul Ahbar. Sasa swali la kujiuliza, kwani Abdullah ibn Salam ni nani? Na wanachuoni wote wa Kiislamu wanaeleza kwamba Abdullah ibn Salam ni nani na Ka'bul Ahbari ni nani, na wanawachuoni wote wa Kiislamu wanaeleza kwamba Ka'bul Ahbari ni nani. Bila kupoteza muda ni kwamba Abdullah ibn Salam huyu ni sahaba kwa Mtume, tena sahaba mtukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli mwanzo alikuwa katika Uyahudi, sawa. Kadhalika Ka'bul Ahbar mwanzo alikuwa katika Uyahudi na alikuwa ni mwanazuoni katika wanazuoni wa Kiyahudi, sawa. Lakini baadaye Allah subhanahu wa ta'ala famanna alaihima bilislami, akawaneemesha kwa Uislamu, wakaja wakasilimu. Abdullah ibn Salam na Ka'bul Ahbari hawa ni watu waliokuweko katika Uyahudi tokea kipindi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa Abdullah ibn Salam yeye alikwenda kusilimu hali ya kuwa Bwana Mtume bado yuko hai Madina, na anazingatiwa Abdullah ibn Salam Radhiyallahu anhu kwamba ni min al-ansar, ni katika masahaba ambao ni ansar. Kwa hiyo huyu alislimu kipindi cha Mtume, kipindi bado Mtume yuko hai. Huyu ni sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama Ka'b al-Ahbar rahimahullahu ta'ala, huyu alimdiriki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakufanikiwa kusilimu katika uhai wa Bwana Mtume, bali amekuja kusilimu baada ya kufariki Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ima katika ukhalifa wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu au katika ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Tumeelewana? Kwa hiyo mmoja ni sahaba, Abdullah ibn Salam ni sahaba, bali Abdullah ibn Salam ni sahaba wa Bwana Mtume aliyebashiriwa pepo na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ka'b al-Ahbar ni katika tabi'in, katika kibaru tabi'in rahimahullahu ta'ala. Allahu akbar. Sasa anakuja huyu kijana eti anasema hawa walikuwa ni Mayahudi walijifanya Wameslimu. Nini maana yake maelezo haya, walijifanya Wameslimu? Maana yake hawakusilimu kweli, walikuwa ni waongo. Walislimu kwa unafiki ili waje kubadilisha na kuharibu itikadi za Uislamu. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo yake huyu kijana ni kwamba anawakufurisha, anamkufurisha sahaba Abdullah ibn Salam na anamkufurisha tabi'iyun jalil Ka'b al-Ahbar. Yeye anawakufurisha kwa mujibu wa maelezo haya. Tumeelewana? Ndio muone kwamba kijana huyu amemfanya kunguru kuwa ndio alama yake, akampitisha kwenye mizoga ya mbwa. Yote haya anayarithi na anayapokea kutoka kwa shekhe wake Hasan bin Ali Saggaf ad-Dall al-Mudhill al-Mubtadi'. Subhanallah. Sasa kwani wanawazuoni wanasemaje? Wanamzungumziaje Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu na Ka'b al-Ahbar? Ni kweli hawakusilimu kikweli hawa? Jawabu, hawa wamesilimu kikweli kabisa. Na mtu akishasilimu akawa ni Muislamu tayari, hanasibishi tena na ile dini aliyokuwa nayo mwanzo, kama vile Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Hamza radhiyallahu anhu. Hawa wote walisilimu. Baada ya kusilimu kwao haifai tena ukaja ukawanasibisha na dini walizokuwa nazo mwanzoni, kwamba useme kwamba Abubakari alikuwa ni katika waabudu masanamu, katika alwathania, au useme kwamba Umar alikuwa ni katika alwathania. Mtu akishasilimu khalas, anaambiwa huyu ni Muislamu, haambiwi kwamba ni Myahudi tena, wala haambiwi kwamba ni Mnasara. Kijana na matatizo ya akili kwa hakika. Allah muongoze katika njia ya sawa sawa. Ushahidi wa kwamba Abdullah ibn Salam ni sahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, rejea katika Sahihu al-Bukhari. Katika Sahih Bukhari Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anambashiria pepo au alimbashiria pepo Abdullah ibn Salam. Katika Sahih Bukhari, Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ameweka mlango maalum hasa babu manaqibi, babun manaqibu Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu. Huu ni mlango wenye kuelezea manaqib, sifa nzuri za sahaba Abdullah ibn Salam, Allah amridhie. Anasema Imam al-Bukhari, hadathana Abdullah ibn Yusufa qala sami'tu Malikan yuhaddithu an Abi an-Nadhr mawla Umara ibn Ubaidillah an Amir ibn Sa'd ibn Abi Waqqas an abihi qal, kutoka kwa Sa'd bin Abi Waqqas amesema, Ma sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu li ahadin yamshi ala al-ard innahu min ahli al-janna illa Abdullah ibn Salam. Sahaba huyu Sa'd bin Abi Waqqas anasema sijamsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwa yoyote anayetembea ardhini kwamba yeye ni katika watu wa peponi isipokuwa Abdullah ibn Salam. Tumeelewana? Kwa hiyo Abdullah ibn Salam ni sahaba wa Bwana Mtume, tena katika waliobashiriwa pepo na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa haya maneno ya sahaba Abdullah ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, inawezekana ikawa yeye hakubahatika kumsikia Bwana Mtume akiwabashiria masahaba wengine pepo. Pengine wakati Mtume akiwabashiria pepo masahaba wengine kina Abubakar na Umar na Uthman na wengineo, labda hakuwahi kusikia au siku hiyo hakuwepo. Kwa hiyo ndio yeye anasema sikuwahi kumsikia Mtume akimbashiria pepo mtu anayetembea ardhini isipokuwa Abdullah ibn Salam radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Wa illa Bwana Mtume aliwabashiria masahaba wengine pepo, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Talha, Zubair, Abdurrahman bin Auf na wengineo katika masahaba Bwana Mtume, kwa ushahidi wa masahaba wengine waliomsikia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Hilo tu linatosha kuonesha kwamba hiyo ni sifa kubwa, sifa njema ya Abdullah ibn Salam, sahabiyun jalil radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Sasa baada ya yote haya, inakuwaje huyu kijana mpumbavu aje kumnasibisha sahaba Abdullah ibn Salam na Uyahudi kwamba alisilimu kinafiki, hakuwa mkweli? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tukija kwa Ka'b al-Ahbar radhiyallahu ta'ala, rahimahullahu ta'ala, kadhalika huyu Ka'b al-Ahbar alisilimu, ni kweli alimdiriki Mtume kama anavyosema haya anayasema al-Imamu al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Ukirejea kwenye kitabu Al-Isabatu fi Tamyiz as-Sahaba juzuu ya 5 ukurasa wa 481, Al-Imamu Ibn Hajar rahimahullah anasema Ka'b ibn Mati', akaendelea akasema Al-Himyari Abu Ishaqa al-Ma'rufi al-ma'rufu bi Ka'b al-Ahbari. Huyu Ka'b ibn Mati' al-Himyari kunia yake Abu Ishaq, ambaye ni maarufu kwa jina la Ka'b al-Ahbari. Akaendelea mpaka akasema wa Ka'bun adraka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan, na huyu Ka'b al-Ahbar alimdiriki Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa ni mtu mzima, alikuwa ashakuwa ni mtu mzima. Wa aslama fi khilafati Abi Bakr au Umar radhiyallahu anhuma, na alikuja kusilimu katika zama za ukhalifa ima wa Abu Bakar au ukhalifa wa Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhuma. Kwa hiyo imethibiti bila shaka yoyote kwamba Ka'b al-Ahbar alisilimu, ni Muislamu. Sasa mtu baada ya kusilimu ananasibishwaje na Uyahudi? Mbona mnakuwa na chuki kiasi hicho kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe Shia golo? Wala haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo huyu kijana ana matatizo ya akili. Ama kuhusiana na baadhi ya makosa ya Ka'b al-Ahbar, hayo ni makosa, na aqida ahli sunnah wal jamaa inafahamika kwamba la maasuma ba'da rasulillah, hakuna aliyekingwa na makosa baada ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Hata hao ahli albayt hawajakingwa na makosa. Yako baadhi ya mambo ambayo walikosea, waliteleza. Kwa hiyo yale aliyokosea Ka'b al-Ahbar ni sawa na yale aliyokosea Ali bin Abi Talib, ni sawa na yale aliyokosea Umar. Hawafuatwi katika yale ambayo wameyakosea. Kwa hiyo hakuna shaka katika hilo. Katika nukta ya pili, huyu kijana mwenye matatizo ya akili akasema kwamba kuna wimbi la tatu, wimbi la tatu au kundi la tatu ambalo hawa masalafi wamechukua, wamerithi itikadi kutoka kwao, ni kina Imamu al-Barbahari.
Akina Imamu Uthman ibn Sa'id ad-Darimi. Kisha akasema na huyo sio Darimi, huyo sio Darimi muhaddith, huyo ni mujassim. Kisha akina Ibn Taymiyyah, na Ibn Taymiyyah alikuwa ndo kigogo wao huyu. Kisha mwanafunzi wake Ibn Qayyim al-Jawziyya.
Tuko vizuri sana. Hao ni kina Barbahari, kina Uthman bin Said ad-Darimi, na huyu sio Imamu Darimi ambaye kwamba ni muhaddith, la, huyu ni mujassim. Kisha akaja Ibn Taymiyyah sasa ndo akawa kigogo wao, akazikusanya zote, akazipangilia vizuri, akazihariri sasa,
ambapo anaitwa ni Salafi.
Lakini ajib hakuwa katika zama za salaf, amenasibishwa nao.
ila amenasibishwa
Lakini huyu ndio mhariri mkuu wa itikadi walizokuwa nazo sasa hivi masalafi na mawahabi ni Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn Qayyim al-Jawziyya.
Kijana anasema kwamba hili ndiyo kundi la tatu ambalo limewarithisha masalafi hizi itikadi walizokuwa nazo. Tutakubainishia sisi kama tulivyosema kwamba itikadi za masalafi rahimallahu al-amwata minhum wa hafidha al-ahya, hawajazirithi kutoka kwa hawa watu bwana, kwamba eti hawa waliowataja ndio waasisi wa itikadi za masalafi. La, itikadi za masalafi muasisi ni Allah kwenye Qur'an, muasisi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Kisha masahaba, tabi'ina, atba'u tabi'ina wamerithi itikadi hizo kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakuonesha hilo insha Allah tutakapofika kwenye kipengele cha itikadi ambazo umezitaja ukadai kwamba itikadi zenyewe ndio hizi hapa. Lakini hapa tutakuonesha kwamba hawa uliowataja hawa akina Imamu al-Barbahari rahimahullah, akina Imamu Uthman ibn Sa'id ad-Darimi, akina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, hawa ni maulama, tena maulama kibaru wa ahli sunnati wal jamaa. Imamu al-Barbahari ni wa zamani, Uthman ibn Sa'id ad-Darimi ni wa zamani, sawa. Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim walikuja baada yao. Tunakutajia tu kwa kifupi tarjama zao, namna gani maulama wanavyowatambua hawa vigogo uliowataja. Na hawa ni vigogo kweli, hawa walikuwa ni tishio kwa watu wa bid'a katika zama zao, watu wa bid'a kama nyinyi. Sasa kwa sababu ya ule ubainifu waliyeutoa kupambana na watu wa bid'a mpaka watu wa bid'a wakashindwa, ndio maana mwawachukia kwa batili, si kwa haki. Kwa hiyo hapo unataka kuonyesha kana kwamba hawa maulama ni kama vile ni watu ambao walizukazuka tu, ambao hawafahamiwi na maulama wenye kutegemewa, kama vile hawakuwa ni maulama wa ahli sunna, hawakuwa ni maulama wa kweli, kitu ambacho si sawa sawa. Sasa hapa tutakutajia tarjama ya mmoja baada ya mwingine katika hawa maulama uliowataja. Wa kwanza umesema ni Imamu al-Barbahari, al-Imamu al-Barbahari rahimahullahu ta'ala. Sasa rejea kwenye kitabu Siyaru A'lami Nubala cha al-Imamu adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, kitabu ambacho ni mu'tamad, kinafahamika, si kwamba hujui, bali shekhe lako Hasan ibn Ali Saggaf anakijua kitabu Siyaru A'lami Nubala, mara nyingi akirejea kwenye kitabu hiki kwenye tarajum za baadhi ya ahli al-ilm. Sawa. Ukirejea kwenye kitabu hiki juzu ya 10, al-Imamu adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala anamtaja Imamu al-Barbahari, anasema al-Barbahari Abu Muhammadin al-Hasan ibn Ali ibn Khalaf Shaykh al-Hanabila al-Qudwatu al-Imam Abu Muhammadin al-Hasan ibn Ali ibn Khalaf al-Barbahari al-Faqih kana qawalan bil-haqq da'iyatan ila al-athar la yakhafu fi llahi lawmata laimin. Huyu Imamu al-Barbahari huyu ambaye kunia yake ni Abu Muhammad, majina yake ni Al-Hasan ibn Ali ibn Khalaf al-Barbahari, huyu alikuwa ni sheikh, alikuwa ni shekhe huyu Hanabila katika zama zake. Huyu ndio alikuwa anazingatiwa kwamba ni shekhe wao, shekhe wa Hanabila, alqudwatu, na alikuwa ni kigezo huyu, kiigizo. Al-imam, ni imamu mkubwa huyu, sawa. Tena ni alfaqih, alikuwa ni mbobezi wa fiqhi. Kana qawalan bilhaq, alikuwa ni msemaji, alikuwa ni mwingi wa kuisema haki na mwenye kuwalingania watu na kuwarejesha katika athar. Na neno al-athar kwa mujibu wa mustalahul hadith, sawa, linatumika kwa maana ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa maana ya athar za masahaba, Allah awaridhie. Kwa hiyo alikuwa mwenye kuwalingania watu katika athar, watu warejee katika sunna na katika njia ya masahaba na as-salafu salih. La yakhafu fillahi lawmata laimin, na hakuwa ni mwenye kuogopa kwa ajili ya Allah lawama za wenye kulaumu. Wazushi walikuwa wakipiga makelele walaumu, lakini yeye alikuwa akisema haki. Huyu ni al-Imamu Dhahabi rahimahullah, anamuelezea Imamu al-Barbahari. Haya, wa pili uliyomtaja unataka kuwaonesha watu kwamba huyu alikuwa ni mtu ambaye hakuwa katika njia ya sawa sawa, kitu ambacho sio kweli, ni al-Imamu Uthman ibn Sa'id ad-Darimi. Sasa al-Imamu Dhahabi rahimahullah katika Siyaru A'lami Nubala juzuu ya 13 ukurasa wa 319 anamtaja Imamu Abu Sa'id ad-Darimi. Tena wewe ukaonesha kwamba huyu si muhaddith, kwamba sio yule muhaddith, bali huyu ni mujassim. Subhanallah. Kwanza hatupingi au lilolisema kwamba huyu Uthman ibn Sa'id ad-Darimi sio yule al-Imamu ad-Darimi mwenye kitabu Sunan ad-Darimi. Ni kweli hawa ni wawili tofauti ambao wamezaliwa katika sehemu moja, hilo hatulipingi. Mtunzi wa kitabu Sunan ad-Darimi kinachojulikana kama Sunan ad-Darimi, yule ni mwingine, na huyu hapa Uthman ibn Sa'id ad-Darimi ni mwingine, lakini wote walikuwa ni muhadithai, walikuwa ni katika muhaddithin, walikuwa ni katika muhaddithin. Sasa wewe unakanusha kwamba huyu hakuwa muhaddith, huyu ni katika muhaddithina pia, tena ni muhadithi mkubwa kabisa, al-Hafidh, na wala si mujassim kama wanavyodai. Kwa hiyo Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala kwenye juzuu ya 13 kurasa 119 anasema ad-Darimi Uthman ibn Sa'id ibn Khalid al-Imam al-Allamah al-Hafidh an-Naqid shaykh tilka ad-diyar. Huyo Imamu Darimi, huyo Uthman ibn Sa'id ad-Darimi ni al-Allama, ni mwanazuoni mkubwa kabisa huyu, tena al-Hafidh. Nani al-Hafidh? Sasa inaonekana kumbe wewe au labda hujasoma mustalahul hadith, inaonekana hujasoma mustalahul hadithi, mchanga katika masala ya kielimu. Wacha tukufundishe. Imamu Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala anasema Uthman bin Sa'id ad-Darimi ni al-Hafidh. Ukirejea katika hata vitabu vidogo vidogo hivi ambavyo tunavisoma darasani vya mustalahul hadithi, wamekubainishia nini maana yake al-Hafidh kwa mujibu wa ulamaul hadith. Sawa? Ukirejea kwenye kitabu Taisiru Mustalah al-Hadith cha Al-Sheikh Mahmud At-Tahan rahimahullahu ta'ala katika ukurasa 19 katika at-Ta'rifat al-Awwaliyya anasema al-Hafidh fihi qawlan, mtu katika ilmu ya hadithi akiitwa al-Hafidh kuna kauli mbili wa ulamaul hadith. Kauli ya kwanza, maana al-Hafidh, cheo cha al-Hafidh muradifu lilmuhaddith, ni sawa na al-muhaddith inda kathirin min almuhaddithina, mbele ya wengi katika muhaddithin. Na kauli ya pili anasema waqila huwa arfa'u darajatan min almuhaddithi, kwamba mtu akiitwa alhafidh kwa mujibu wa ilmu alhadith na mustalah anakuwa na nafasi ya juu zaidi kidaraja kuliko almuhaddith.
Bihaithu, kwa hali ambayo yakunu ma yaarifuhu fi kulli tabaqatin akthara mimma yajhaluhu, kwa hali ambayo yanakuwa yale ambayo anayafahamu katika kila tabaka ni mengi zaidi kuliko asiyoyajua. Kwa hiyo al-Imamu Uthman ibn Sa'id ad-Darimi ni al-Hafidh. Kwa kauli ya pili ni kwamba ana cheo chake ni kikubwa zaidi kuliko muhaddith, au ni sawa na muhaddith. Sasa wewe unakuja kusema kwamba sio muhaddith. Sasa Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala kisha akasema wasannafa kitaban fi raddi ala Bishri al-Mirisi wa kitaban fi raddi ala al-Jahmiyya. Aliandika kitabu katika kumradi Bishri al-Mirisi na aliandika kitabu katika kuwaradi al-Jahmiyya. Sasa nyinyi mnamchukia Uthman ibn Sa'id ad-Darimi, wewe na shekhe wako Hasan ibn Ali Saggaf, kwa sababu nyinyi ni al-Jahmiyya, nyinyi ni katika al-Jahmiyatul muasira, Jahmiya wa zama hizi, mmerithi itikadi za Jahm ibn Safwan, ndio maana mnamchukia Uthman ibn Sa'id ad-Darimi rahimahullahu ta'ala. Sasa Imamu Dhahabi anasema wa kana lahijan bisunna basiran bilmunadhara, alikuwa huyu Ad-Darimi Uthman ibn Sa'id ni mwenye kuitamka sunna, yani alikuwa ni mtu wa sunna na alikuwa ni basiran, alikuwa ni mjuzi wa masala ya munadhara, akawaangusha watu wa bid'a akina Bishr al-Mirisi. Sawa eh? Kwa hiyo lazima ulitambue jambo hilo, na ushahidi wa kuonesha pia kwamba huyu Uthman ibn Sa'id ad-Darimi alikuwa ni muhaddith tena mkubwa kabisa. Hili wanalifahamu ulamaul hadith, akina Imamu al-Hakim sahibu al-Mustadrak. Haya ameyanukuu Imamu Dhahabi pia katika kitabu hicho Siyaru A'lami Nubala katika juzuu ya 13 ukurasa wa 321. Anasema qala al-Hakimu, amesema al-Hakim, sami'tu Muhammad ibn al-Abbas ad-Dabbiya, nimemsikia Muhammad ibn al-Abbas ad-Dabbi akisema sami'tu Aba al-Fadli Yaqub ibn Ishaq al-Qarraba, nimemsikia Abu al-Fadl Yaqub ibn Ishaq al-Qarrab akisema ma ra'ayna mithla Uthman ibn Sa'id, ma ra'ayna mithla Uthman ibn Sa'id, hatujawahi kuona sisi mtu aliye mfano wa Uthman ibn Sa'id ad-Darimi katika ilmu ya hadith. Sawa. Wala raa Uthman mithla nafsihi akhadha al-adaba an ibn al-A'rabi wal-fiqh an Abi Yaqub al-Buwaiti wal-hadith an ibn Ma'in wa ibn al-Madini. Akaendelea kusema huyo mwanafunzi wa Imamu Darimi akisimuliwa na Al-Hakim kwamba alichukua ilmu ya adab kutoka kwa Ibn al-A'rabi na fiqh kutoka kwa Ibn Yaqub al-Buwaiti, na alichukua ilmu ya hadithi kutoka kwa Yahya ibn Ma'in na Ali ibn al-Madini. Nani asiyewajua Ibn Ma'in na Ibn al-Madini katika ilmu ya hadithi? Sasa huyu Uthman ibn Sa'id ad-Darimi ni mwanafunzi wa akina Yahya ibn Ma'in, Ali ibn al-Madini, mwanafunzi wa akina Ahmad. Wataqaddama fi hadhihi al-ulumi rahimahullah. Kisha huyu mwanafunzi wake anasema na alipita mbele, alitangulia mbele, akawazidi watu wengine katika hizi elimu, Allah amrehemu. Sasa unakuja kusema kwamba bwana, kwa huyu si muhadith. Subhanallah, bila shaka una maarifa madogo sana wewe. Allah akuongoze. Kadhalika Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Qayyim al-Jawziyya, hili rejea kwenye kitabu cha al-Imamu Mulla Ali al-Qari. Wewe si unamkubali Mulla Ali al-Qari? Rejea kwenye kitabu chake Sharh Mishkat al-Masabih, Uone namna gani Mulla Ali al-Qari alivyowasifu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn Qayyim al-Jawziyya, na amekanusha Mulla Ali al-Qari rahimahullahu ta'ala, sawa, kwenye kitabu chake Mirqatul Mafatih Sharh Mishkat al-Masabih, amekanusha madai ya watu wa bid'a mfano wako na mfano wa shekhe wako walipodai kwamba eti Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake kwamba walikuwa ni mujassim. Mulla Ali al-Qari anasema si kweli, kitu hicho hakuna. Subhanallah. Kwa hiyo acheni chuki nyinyi vijana. Bali tukirudi nyuma kwa nani? Kwa sahaba Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu wa ardhah. Ahli albayt wanamtambua Ali bin Abi Talib. Nyinyi mnadai kwamba mnawatetea Ahli albayt na mnadai kwamba Ahli albayt ni wametaharishwa, sijui wamekingwa na makosa, maasumun. Sasa msikilize Ali bin Abi Talib anasemaje. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah, ukirejea kwenye kitabu Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba, Al-Imam Ibn Hajar katika juzu ya 4 ukurasa 103 anasema Ibn Hajar wa akhraj al-Baghawi fi al-Mu'jam, na ameitoa hadithi Imam al-Baghawi katika kitabu chake Al-Mu'jam bi sanadin jayyid, tena kwa sanadi iliyokuwa nzuri, an Abdullah bin Ma'qil, kutoka kwa Abdullah bin Ma'qil qal, amesema naha Abdullah ibn Salam Aliyan an khurujihi ila al-Iraq. Abdullah bin Salam alimkataza Ali bin Abi Talib asitoke kwenda Iraq, sababu Ali bin Abi Talib alitoka Madina katika zama za ukhalifa wake akaenda Iraq, huko ndio akaweka makao makuu ya ukhalifa ya khilafa. Sasa Abdullah ibn Salam alimkataza Ali bin Abi Talib akamwambia usiende huko Iraq. Waqala, na akasema ilzam mimbar Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lazimiana na mimbari ya bwana mtume, kaa Madina hapa Ali bin Abi Talib. Fa in taraktahu la tarahu abadan, ikiwa utaiacha hii mimbari ya bwana mtume hautaiona tena. Faqala Ali, Ali bin Abi Talib akasema innahu rajulun salihun minna, hakika huyo Abdullah bin Salami huyu ni rajulun salih, ni mtu mwema kabisa kuliko sisi. Sasa wewe unakuja kusema kwamba Abdullah bin Salam alikuwa ni Myahudi, alisilimu kwa uongo. Subhanallah, unampinga, unawapinga mpaka hao unaodai kwamba ni watu watakatifu wametakaswa na makosa, akina Ali bin Abi Talib. Allah akuongoze. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.